Sababu ilikuwa ni wewe unaona. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaona au wewe ndio ulikuwa unasikia. Wewe ulikuwa tayari kusikia. Kuna mambo haya ni ya kiroho, haya mambo sio ya mwilini. Haya mambo ni ya rohoni. Ndio maana yanakuhitaji wewe unapopokea jambo lako usiseme na wewe, je, mwenzangu ulisikia vile? Yeye inawezekana kusikia vile kama ulivyosikia wewe. Haya ni mambo ya rohoni, sio ya mwilini. Ya mwilini tunaachaga nyumbani tukija kanisani. Amina. Tunapokuja kanisani tunaacha mambo mwilini nyumbani. Nyumbani unaweza ukasema mtu akasikia na yule akasikia na yule akasikia. Lakini katika neno la Mungu huyu anaweza akasikia kwa njia tofauti na yeye na huyu akasikia kwa njia tofauti na yeye. Ndio pale unaposikia kwa njia tofauti utakuta mwingine anasema unasikia leo? Leo nilisema mimi tu. Unasikia leo? Nani alikwambia alikusema wewe? Neno la Mungu kama limekuja umesikia limekusema, tambua kwamba limesema maisha yako. Na kama limesema maisha yako, tambua kwamba umeponywa. Kama hukutaka kuponywa, wewe ni mgumu wa moyo na shingo yako itavunjika guu. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, uweza wako, nguvu zako ambazo tena Bwana umetupa tena siku nzuri ya leo. Bwana, siku ya Jumapili ambayo sisi tunakuabudu kama siku ya kwanza ya kufufuka kwako siku zile ulipotoka kaburini. Baba, tunakuinua, tunakubariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba Roho wako Mtakatifu kachukue nafasi mahali hapa, maana Roho Mtakatifu hushika nafasi, kwa sababu Baba huja katika nguvu za Roho, Mwana huja katika nguvu za Roho. Ututembelee, tembelea watoto wako, fungua masikio yao, wasikilizishe sauti yako Bwana kupitia neno lako. Mimi ni kama chombo dhaifu tu ambaye nimesimama mahali hapa, kama chombo kinachochukua kupeleka maji kwa wahitaji, kama vile bomba Bwana, kama vile spika ambaye inapeleka sauti. Lakini Roho Mtakatifu kakamata kinywa changu, kamata mwili wangu Bwana, ukaachilie neema juu ya watoto wako zaidi, ukawafundishe neno lako likapate kuwa chakula cha uzima ndani yao kitakachobadilisha kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Maana Bwana, pasipo neno lako Mungu hakuna anayeweza. Maana Baba, umetufanya kuwa wahudumu wa neno lako, lakini sio wahudumu wa roho wala sio wahudumu wale ambao tunaenda katika mambo ya mwili, bali kwa Roho yako Mtakatifu. Maana andiko linaua, andiko la ua, lakini Roho Mtakatifu huisha lile andiko kuwa hai. Baba, ukalifanye neno lako kuwa hai ndani ya maisha ya watoto wako, ukalifanye hai ndani ya maisha yao, ukalifanye hai wanapolisikia, ukalifanye hai wanapolisikia. Bwana, likafanyike baraka, likafanyike afya, likafanyike ulinzi, likafanyike amani, likawainue watu kutoka chini. Maana tunainuliwa kwa neno lako, sio kwa njia nyingine iwayo yoyote, maji wala mafuta wala vyovyote viwezekanavyo kuonekana kwa macho, bali tunainuliwa kwa kulitii neno lako na kuliishi neno lako kwa utukufu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Haleluya. Hata amen unaitikia kwa uchovu, kana kwamba umechoka. Bado sijaanza. Umechoka? Je, umechoka? Bado sijaanza. Je, una kiu? Tengeneza kiu kila siku unapokuja kanisani, tengeneza kiu kwamba nahitaji kusikia. Hauwezi kuponywa bila kusikia na kufahamu na kutii, kufuata maelekezo, kuamini kile ulichokitii, ulichokisikia, ulichokifahamu, ulichokitii, ulichofuata maelekezo yake. Amen. Hizo ni kanuni lazima uzifahamu. Hizo ni kanuni lazima uzifahamu, kwamba usiposikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo, kuamini, haupokei chochote. Hutapata chochote. Hutapata chochote. Lakini utakaposikia, utakapotii, utapata chochote. Injili chanzo chake kuja kwa kusikia, tena kusikia neno la Kristo, tena kusikia neno la Kristo. Amen. Ujumbe wetu wa leo, kama unaenda kuandika, andika hivi: waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na kichwa cha somo letu natoka mstari wa sura ya 8 Warumi na mstari wa 8 Warumi. Ujumbe wetu unapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 8. Waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sasa kumbe kuna uwezekano wa kuufuata mwili, na kama tukiufuata mwili hatuwezi kumpendeza Mungu. Ni mambo gani ambayo unatakiwa tuyafanye leo ili tuweze kumpendeza Mungu? Biblia ina majibu. Amen. Andika ujumbe huo unaosema waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wakati wowote hawawezi kumpendeza Mungu. Tunapoangalia katika msingi wa kitabu hiki cha Warumi, Mtume Paulo ni mwandishi wa kitabu hiki. Mtume Paulo anakiandika kitabu hiki mwaka ule wa 54 hadi kwenda mwaka wa 56 kule. Mtume Paulo anaandika kitabu hiki na ilikuwa ni baada ya Kristo amekwisha ondoka ulimwenguni. Kristo alikuwa amekwisha kuja na Paulo akaandika kitabu hiki cha Warumi. Kabla ya kwenda Rumi aliwaandikia Warumi kitabu hiki. Alikuwa amekusudia nini? Paulo alikuwa amekusudia kuambia mambo haya kwamba watu wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lilikuwa kusudi. Mwandishi anapoandika barua waga anaangalia kusudi. Unaandika barua kwa baba mzazi, unaandika barua kwa baba mzazi kukiwa na kusudi, lazima liko pale juu. Anasema yeye ni Mtume Paulo, mfungwa wa Bwana, aliandika waraka huu kabla ya kwenda Rumi, lakini alikuwa anataka kwenda kule. Aliandikia kanisa gani? Aliandikia kanisa lililokuwepo Rumi, ambalo kwa inaonekana Mtume Petro alipohubiri kipindi kile Matendo ya Mitume, watu 3500 walikuwepo, watu mojawapo waliookoka walioanzisha kanisa kule Rumi. Kule Rumi, kanisa lililoanzishwa Rumi, sio Mtume Paulo mwenyewe alilihubiria, bali ni kanisa lililohubiriwa na Petro kipindi kile cha Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya pili, walipojazwa na Roho Mtakatifu, ukisoma mstari wa 38 kule chini, unaona tayari Petro anahubiri watu 3500 wanaokoka. Kwa hiyo katika wale ndio walienda kuanzisha kanisa kule Rumi. Na Rumi ilikuwa ni dola kubwa ya matajiri, ilikuwa ni dola iliyofanikiwa, ilikuwa na amani inaitwa Pax Romana, imani ya Rumi, Pax Romana. Walijenga barabara nzuri, walikuwa na uwezo wa maendeleo, miundombinu, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Paulo akaandika barua hii kwa Warumi akilenga kwamba wale Warumi wenye uwezo, waliokuwa na uwezo na mamlaka kubwa, kwamba wangeweza kupokea ujumbe huu wa Injili, ungeweza kuwasilishwa haraka kufika mahali pengine. Kwa hiyo Mtume Paulo akaandika waraka huu uliokuwa mrefu kidogo kwa ajili ya kanisa lililokuwepo Rumi. Rumi Paulo alikuwa hajaenda bado, lakini alikuwa amekusudia kwenda baadaye. Lakini alikuwa amejua matatizo yaliyoko pale Rumi. Ndio maana akaandika kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mtu unapoandika barua yoyote lazima uandike kusudi, unawaandikia wale watu kusudi la nini? Kwa hiyo Paulo kusudi lake kubwa ni kuwaonyesha watu hawa mambo wakaza wakaza kwamba wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu, na nini wanapaswa kufanya ili waweze kumpendeza Mungu. Paulo alitoa majibu katika waraka wake huu wa 8 pia. Amen. Amina. Kwa hivyo mwandishi ni Mtume Paulo. Aliandika lini? Mwaka wa 54 kwenda hadi 56 kule. Aliandika waraka huu mwaka huo BK, baada ya Kristo kunyakuliwa kwenda mbinguni. Amina. Amina. Nakukaribisha wewe uliye mgeni kweli kweli kwa siku yako ya kwanza kufika hapa. Naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Kama una simu kubwa unafuata kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia katika mitandao ya kijamii utakutana na ushuhuda unasema mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga, au mchawi na mganga aliyesababisha magonjwa, kuwasababishia watu magonjwa kichawi kwa njia mbalimbali za kichawi. Lakini leo Yesu ameniokoa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tuna channel yetu binafsi ambayo inakwenda kwa jina la Pastor Maliti Ushuhuda. Pastor Maliti Ushuhuda. Jifunze kuwa unakamata vitu, hata ukiulizwa mchungaji wako unaweza ukaelezea na ukamwambia yule mtu kama ana simu basi anaweza kaingia ili kuhakikisha yale tunayoyazungumza. Amina. Andika jina la mchungaji wako kwa ufasihi, kwa usahihi zaidi. Ili jina siku moja nilipeleka, tulikuwa kwenye semina moja, nikamwambia andika, nimeandika Maliti, mimi mwenyewe Maliti, mtu anaenda kuandika Martini. Achana Martini, Maliti, anaenda kuandika Martini. Martini na Maliti ilitoka wapi? Tuandike majina kwa ufasaha, ndio vizuri unapoweza kumpata mtu. Ukipoteza sentensi yani sentensi ya jina la mtu linavyokaa, umempoteza yule mtu. Amen. Ukipoteza maana ya andiko moja au kiherufi kimoja katika andiko, umepoteza andiko zima. Haliwezi kuleta majibu kwenye maisha yako. Amina. Kwa mfano sasa mimi naitwa Leonard, niitwe Leoro. Mtu aseme Leoro, utanielewa? Mimi naitwa Leonard, useme Leoro, utanielewa? Tayari umepoteza maana ya jina langu, hawatanipata watu. Amen. Lazima useme Leonard. Amina. Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo lipitalo kila jina. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, Ndio maana Mungu, Mtume Paulo anasema kuufuata mwili kuna hatari, kwa kuwa nia ya huo mwili kuna mauti ndani yake. Amina. Kwa kuwa ndani ya huo mwili kuna mauti. Nia ya mwili ni mauti wakati wote. Lakini hebu tusome mstari wa kwanza. Nataka nianze mstari wa kwanza na ninataka nieleze kwanza hii waufuatao mwili kwanza kidogo ili tuweze kuelewa. Nini maana ya kuufuata mwili? Ni ile hali mtu ya kuwa amemwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, lakini anaenda zaidi kwa kusikiliza mambo ya mwili. Yaani anasikiliza sana sauti ya mwili kuliko sauti ya Roho Mtakatifu. Hapa Mtume Paulo alizungumza na watakatifu walioko Rumi. Hili kanisa lilikuwa Rumi, lilikuwa linaishi pale Rumi. Kanisa hili lilikuwepo kama wewe ulivyoketi chini leo. Amen. Na kanisa hili Mtume Paulo akasema waufatao mwili hao hawawezi kumpendeza Mungu. Maana yake kuto kumpendeza Mungu kwa kufata mwili, maana yake ni wale wanaofanya mambo yao kwa mwili, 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 mwili. Kila kitu wanachotaka kufanya ni kuwaza kwa mwili, mwili tu. Wanasukumwa na mwili tu, bali sio mapenzi ya Roho. Mapenzi ya mwili, Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni kuwa na uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa analifundisha kanisa hili na kuliambia wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu katika mambo ya mwili, mwili wakati wote unaweza kukuonyesha ni wenye njaa, lakini roho inakuonyesha mimi mbona ni mwenye shibe na ninahitaji saizi kumtumikia Mungu. Lakini mwili unaweza ukakuonyesha kwamba leo hii wewe hauna viatu, hauwezi kwenda kanisani, lakini roho inasema unaweza kwenda kanisani. Wakati huo mwili, roho inasema naweza kwenda kanisani, mwili unasema hauwezi kwenda kanisani. Tazama hilo nguo yako kwanza, jana ukufua nguo, nguo zako ni chafu. Lakini mapenzi ya roho kwamba yenyewe anasema twende, maana ndio uzima uko ndani ya roho. Amen. Nisikilize kwa makini. Nini maana ya kufuata mwili? Wale wote wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Ni wale wakati tayari kunasikia kabisa kuna tamko la kwamba wiki hii lazima tutafunga siku 7 na hatutakiwi kula kama kanisa. Utasikia mapenzi ya mwili anasema hivi, wewe unaweza kufunga siku 7 kweli wewe? Lakini roho inasema mimi naweza. Sasa wale ambao hawaisikilizi roho mara nyingi watapata mapenzi ya mwili. Mwili una sauti kubwa, na kufuata mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Hatuwezi kumpendeza Mungu wakati wowote. Hata leo hii kuna watu hawajampendeza Mungu, ni kwa sababu labda tu leo sikuoga na sabuni, kwa sababu tu leo watoto wangu hawana chakula asubuhi, chakula twende kanisani, hivyo hawajampendeza Mungu. Nikwambie ukweli, wamefuata mwili lakini Mungu hajampendeza. Hiyo ndio kanuni ya kimungu. Amina. Haijalishi hujaoga ama hujaoga, wewe ukija kanisani njoo, hakuna mtu atakuuliza wewe umeoga au hujaoga. Huo mwili ndio utakuwa unakuuliza hivi umeoga leo? Wewe umeoga leo? Na huo mwili ukianza kuuliza, tambua ni shetani anazungumza na mwili wako, lakini Mungu anaangalia mapenzi ya kuongozwa na Roho. Amen. Haleluya. Kwa nini tunapaswa kuongozwa? Tunapaswa kulitii neno la Mungu na kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu tunapolitii neno la Mungu ndilo lina uzima. Tunapomsikiliza Roho Mtakatifu analileta lile neno kwetu, lile neno linakuwa hai ndani yetu. Sababu Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, ni Wakorinto sura tu ile ya Wakorinto wa pili sura yake ile ya 3 mstari wa 6. Anasema basi sisi tu wahudumu wa neno, wala si wahudumu wa mwili, bali tu wahudumu wa neno. Tu wahudumu wa neno, tu wahudumu wa roho, ya wa roho, wala sio tu wa neno, wa roho. Kwa sababu ngoja tuende hapo kwenye hiyo kitabu cha Wakorinto hapo, tuende hapo tufike pamoja, tufunue pale pamoja. Tufunue pale pamoja. Wakorinto sura ya pili huo sura ya 3 mstari wa 6. Anasema hivi, mstari ule wa 6 anasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Yaani kwamba yeye Mungu ndiye alitutosheleza sisi kuwa wahudumu wa agano jipya. Kuwa wa agano jipya. Hapo kuna B, mstari A unakomea hapo. Si waandiko bali wa roho. Na tena ametutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, wala bali sio wa, tena anasema si waandiko bali wa roho. Tena sio waandiko bali wa roho. Sikiliza. Kwa maana andiko la ua, kwa maana andiko uua, bali Roho huuisha. Yeye ndiye aliyetufanya sisi kuwa wahudumu wa agano jipya. Wa agano jipya. Wa agano jipya. Si wa andiko, bali wa Roho. Bali wa Roho. Kwa maana kuna sababu pale. Kwa maana andiko linaua, bali Roho inauisha. Kwa hivyo anataka tutambue neno hili Mtume Paulo kwamba andiko linaua, lakini Roho Mtakatifu anauisha lile andiko kulipa uzima. Hivyo andiko unalolisoma katika Biblia yako unaweza ukalisoma likawa uzima ndani yako, na unaweza ukalisoma likakuua. Wangapi mna Biblia? Inua Biblia yako juu hivi. Inua Biblia yako juu hivi. Inua Biblia yako juu hivi. Juu. Juu sana. Maana juu unajua. Wangapi mmeacha Biblia nyumbani? Wangapi mmeacha Biblia nyumbani? Wewe una Biblia afu umeacha tu nyumbani. Ni wangapi? Huwezi kuinua kwa sababu unajua mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi wa maisha yako ni nani? Ni wewe mwenyewe. Sio mwingine, ni wewe mwenyewe. Nenda kwa wale wanaofanya uganga wa kienyeji. Nenda kwa waganga. Kamuulize mganga wakati wote kama atatembea peke yake bila kutembea na kitendea kazi. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na walimu na waandishi, hakika hamtaingia ufalme wa mbinguni. Wewe una Biblia umeacha nyumbani, inazaa watoto waongezeke, inafanya biashara nyumbani ukute pesa, inafanya biashara nyumbani ukute mavazi, labda umepungukiwa mavazi au chakula, labda kule nyumbani inafanya kazi. Biblia neno la Mungu, beba Biblia yako unapokuja kanisani wakati wowote. Amen. Biblia inasema andiko linaua, bali Roho Mtakatifu huuisha lile andiko, ulipa uzima. Roho Mtakatifu analipa uzima lile andiko. Sasa swali, je, wale wanaoenda kwa mwili wanaweza kumpendeza Mungu? Kwa sababu inawezekana wanajitetea na maandiko, wana maandiko lakini hayana uzima ndani yake. Kuna watu mko hapa, mna maandiko mengi lakini uzima wa ile maandiko ndani yenu hamna. Wako hata hapa wengine. Mna maandiko hapa lakini hayana uzima. Hayana nini? Uzima. Kwa nini hayana uzima? Kwa sababu unaweza ukaambiwa leo, naweza nikasema, we, kwani umefanya hivyo? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Lakini una andiko unalisoma kila siku halina uzima ndani yake. Kwa nini hukumu inakuja juu yako? Kwa sababu umefanya kosa. Sheria inatawala juu yako kwa sababu umefanya kosa. Amen. Mtume Paulo anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Yawezekana umesoma maandiko na unaishi kwa maandiko, lakini yeye aliyetufanya sisi kuwa wahudumu wa agano jipya, bali si wale wanaoenda kwa andiko tu, Si waandiko bali wa Roho, wanaoweza kutembea kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu analiuisha lile andiko kuwa chakula cha uzima ndani yetu. Ndio wale ambao wakihubiriwa neno unasikia leo nilisemwa mimi tu, leo nilizungumziwa mimi tu. Huyo mchawi na mchawi mwenzake ni kutokuwa na Roho Mtakatifu anayemuongoza, anampinga kila wakati. Kumpinga Roho Mtakatifu. Unajua ni nani kiongozi wa kanisa hili? Nani aliyebaki kiongozi wa kanisa hili unalochungwa leo au unalosimama leo kuliabudu? Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi mkuu wa kanisa la Agano Jipya. Kanisa lolote ambalo aliongozwa na Roho Mtakatifu, hilo sio lake Kristo, hilo sio lake Mungu. Kanisa lolote ambalo aliongozwa na Roho Mtakatifu, hilo sio kanisa la Kristo. Ukae ukitambua. Kanisa la Agano Jipya limeachwa chini ya kiongozi mmoja, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama mchungaji lazima mtii Roho Mtakatifu. Kama mshirika mwanafunzi wa Yesu lazima mtii Roho Mtakatifu na awe na Roho Mtakatifu. Amen. Rafiki yangu, acha usingizi, kaza macho yako kuniangalia mimi, usikae unasinzia. Kaza kuniangalia mimi. Shetani ataonea maisha yako kwa sababu ya usingizi unaokuja unauruhusu. Zingatia sana kukaza buti. Wakati umefika kwenye maji mengi, limto limejaa, unataka kuvuka limto lililojaa. Je, unalegeza legeza miguu? Lazima utakuta mtu amekaza miguu anaburuta buruta chini ili asiende chini. Anavuta, anavuka vuka kwa nguvu, si ndio? Kaza buti kwenda mbele, usikaze buti kurudi nyuma. Amen. Sisi tumewekwa kuwa wahudumu wa Agano Jipya na si wahudumu wa andiko.
Bali kwa sababu andiko linaua, bali wahudumu wa Roho. Tena andiko, Roho Mtakatifu analiwisha lile andiko, analipa uzima, linapata kibali ndani ya mioyo yetu, kwa sababu andiko linauisha maisha yetu. Andiko, Roho Mtakatifu anauisha lile andiko, lile andiko linapata kibali kwenye moyo wetu, lile andiko linakuwa uzima kwenye maisha yetu. Andiko pasipo Roho Mtakatifu kila siku ni upanga wa shetani, na utazidi kutogomea kwenda mbugani, badala kutogomea kwenda mbinguni, unatogomea kwenda kule mbugani. Ndivyo andiko lilivyo. Ukitumia andiko vibaya linakuwa silaha ya shetani, linarudi kukata shingo mwenyewe. Wakati injili inahubiriwa, andiko linapokuja usiseme lile nimehubiriwa mimi. Sema ndio nimehubiriwa mimi, lakini kwa njia gani? Kama umesikia nimekusema wewe, kwa njia gani? Kama Roho Mtakatifu ndani yako yupo anaishi, utasikia andiko linawisha. Angalia ile uliyofanya sio nzuri, ni dhambi, ndio maana andiko limekuja kusema maisha yako. Unaelewa anachokisema? Unasikia anachokisema? Bado sijaendelea. Andiko linapewa nguvu na Roho Mtakatifu. Andiko linauishwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linauishwa, linapewa nguvu na Roho Mtakatifu. Mungu Baba anakuja kufanya makao ndani yako. Yesu Kristo anakuja kufanya makao ndani yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Kwani haulijui? Yesu akawaambia wanafunzi wake katika ile Injili ya Luka, akawaambia mimi ninaenda kwa Baba. Katika Luka 24 mstari wa 49, mimi ninaenda kwa Baba, lakini kisha kufika huko akawaambia nyie msiondoke humo nyumbani huko Yerusalemu, kaeni humo Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu, mpaka mtakapopokea nguvu ya Baba kutoka juu. Tunaona walipoenda Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, walijazwa na nguvu ile kutoka juu. Ukienda 38 mstari, Petro anahubiri watu elfu ngapi? 3500 wanaokoka. Kwa nini? Petro alikuwa muoga, Petro alikuwa na hofu, lakini Biblia inapoandika habari za Petro inadhihirisha alipokea nguvu, alipokea ujumbe wa Roho Mtakatifu siku ya Matendo ya Mitume, alijazwa ujasiri, akaanza kunena, kutamka ukweli kuhusu Kristo. Ukijua ukweli wa andiko hili na Roho Mtakatifu amekujaza nguvu, hakika lazima utampendeza Mungu. Lazima utampendeza Mungu. Ukijua maana ya maandiko na Roho Mtakatifu akayapa nguvu yale maandiko, hakika utampendeza Mungu kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, na majirani zako na ndugu zako na kila mtu utampendezesha, kwa sababu ya kulijua andiko na Roho Mtakatifu unamtii, amelipa nguvu. Amen. Ruhusu leo Roho Mtakatifu azungumze na maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye maisha yako. Ninapoendelea kusema neno la Mungu, sitaki urudi nyuma, nataka uende mbele. Ruhusu Roho Mtakatifu awe kielelezo cha andiko au mazungumzo unayasikia. Wewe kama utasema ni ya mchungaji, lakini sema nayapokea leo, kwa sababu haya ninayapokea ndiye atakayeleta uzima kwenye maisha yangu. Uruhusu Roho Mtakatifu ayape nguvu. Liwe neno la baba, liwe la shangazi, usipolipokea alifanyi chochote kwenye maisha yako. Liwe neno la mjomba, liwe la baba, la shangazi, la babu, la shemegi, la kaka, la dada, la mme, la mke, usipolipokea hilo neno, kama lilikuja kwa mapenzi mema kwa ajili ya maisha yako, usipolipokea haliwezi kutenda chochote kwenye maisha yako, litabaki kama vile lilivyokuja. Ya Ayubu anasema utalikusudia neno na hilo neno litathibitika. Hilo neno nalo likusudia kulitamka wakati wowote, litamke ukiwa umemaanisha katika roho, na hilo linalotamkwa katika roho, hilo lazima liumbe jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu analiwisha lile andiko, analiwisha lile neno, kwa sababu ni neno lenye nguvu, ulipa nguvu na kulisapoti lile neno liende kutenda kitu. Nyesi mashahidi, kwani na nyesi mlikuwa kutoka kwa wazazi kama mlivyo na watoto? Wazazi wenu kuna maneno aliwaambia mliyafuata, yamewasaidia, si ndio? Si ndio? Mimi mfano mzuri, babangu mzazi alikuwa hapendi kutukana tukana. Alikuwa mkali, akisikia mtu katukana, yani anaweza kukupiga hata bunduki. Na kwa njia hiyo alinisaidia mimi kuanza kushindwa kutukana tukana. Lakini leo kuna watu wana vinywa, yani akitaka kusema maneno yakitoka mengi tu utasikia tu ndio linafuatia pale prap, limetoka. Kwa nini? Inawezekana jinsi alivyolelewa ama jinsi alivyo akuonywa kwa jinsi ya maneno makali ya ovyo ovyo. Sasa kama wazazi wetu walitupa maneno Yale maneno yalileta ukombozi kwenye maisha yetu. Sasa tunapomwamini Kristo ni zaidi sana kuelewa mambo haya ya kimungu, kwamba neno la Mungu ni neno linalokuja kwa kinywa cha mchungaji. Ninapolipokea neno la Mungu kwenye kinywa cha mchungaji, napokea maagizo ya Mungu kuja kwenye maisha yangu. Lakini sio tu maagizo ya Mungu kiholela holela, bali naruhusu Roho Mtakatifu ayapokee haya maneno na ayagongelee muhuri ndani ya moyo wangu, yafanyike kibali ndani ya maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anauisha andiko, anauisha neno kulipa nguvu. Amen. Neno lolote linapotamkwa lisiposindikizwa na nguvu ya Roho, hilo sio neno la uzima, limekuwa limekufa. Amen. Haya maandiko tunasoma, Biblia ni neno la Mungu, lakini bila Roho Mtakatifu andiko limekufa. Yesu akasema, mnajizania kwamba mna maandiko, mnayajua maandiko, lakini hamna Mungu ndani yenu kupitia hayo maandiko. Kwa nini alisema hivyo? Watu wamesoma maandiko lakini hawana Mungu. Watu wamesoma neno lakini wachawi. Wamesoma neno wambea, wazinzi, matapeli, majambazi, bado wanaendelea. Sasa wana Mungu, unasoma maandiko ya nini? Yamekusaidia wapi? Lakini soma maandiko, ruhusu Roho Mtakatifu auishe andiko liwe uzima ndani yako. Ina maana tayari Mungu anaishi ndani yako. Sikiliza, tusome katika kitabu cha Warumi mstari wa kwanza, tuanze pale. Sura ile ya ngapi? Ya tatu. Sura ya nane, sio tatu, wa nane, ya nane, mstari wa kwanza. Mtume Paulo anasema hivi kwa kanisa la Rumi. Anaanza kuzungumza sura ya 8 na tutazungumza hapo sana sana sana. Kwa nini nimezungumzia wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu? Nimeeleza sababu nyingi. Ndio wale ambao mtu akisikia kidogo tatizo atamani hata kwenda kumwabudu Mungu. Huyo haongozwi na Roho. Ni picha halisi kwamba huyo anaongozwa na mwili. Yaani yeye amebezi kumpa mwili, kuruhusu mambo yake mwili ndio uamue, sio Roho Mtakatifu aamue. Na mtu yeyote uliyemwamini Kristo usipende kuruhusu mambo yako mwili uamue. Ruhusu Roho Mtakatifu awe mwamuzi wako. Amen. Kwani ni kwa sababu Roho Mtakatifu anauisha. Sura ya 8 kitabu cha Warumi mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kitu cha kwanza Mtume Paulo anaenda kufafanua katika kanisa hili la Rumi, anaenda kuwajibia swali la kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Hakuna adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mtume Paulo aliona ni jambo la msingi kwa watakatifu. Sura ya 8 kitabu cha Warumi mstari wa kwanza. Anaenda mstari wa kwanza anajibu, anasema hakuna adhabu ya hukumu juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Amen. Walio katika Kristo Yesu. Hakuna nini? Adhabu ya hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Kulikuwa na sababu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule, sheria ya uzima ule ulio katika Kristo, ya uzima ule, kwa sababu sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Na sababu gani unapata jibu la kwamba kumbe wakati tulikuwa wadeni wa makosa na dhambi, tulikuwa katika sheria ambayo inatuhukumia adhabu ya dhambi. Lakini mstari wa kwanza amesema sasa basi hakuna adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Hakuna adhabu ya hukumu juu yao. Kwa sababu gani? Sheria ya Roho ule wa uzima. Kwa sababu Mtume Paulo anasema ile sheria ya Roho ule wa uzima imekwisha kuniweka huru mbali na dhambi zangu nilizozitenda jana, juzi na asubuhi, labda imekwisha niweka mbali. Sheria ya Roho wa uzima imenitenga na ile sheria ya dhambi kuhesabiwa mauti. Ndicho kitu Mtume Paulo anakizungumza. Kwa sababu ya ule sheria wa Roho wa uzima, yule sheria wa Roho wa uzima ambaye anauisha ndani yangu, niliyemwamini Kristo nikapewa huyo, huyo amenitenga mbali na sheria ya hukumu na mauti ya dhambi, ameniweka mbali. Kwa hiyo nahesabiwa kuwa mwenye haki au mwenye kibali mbele za Mungu. Amen. Anasema imeniacha huru mbali na dhambi na mauti. Sio dhambi tu bali na mauti. Tulipokuwa watenda dhambi tulikuwa kwenye sheria moja imetufungwa, tumefungwa na mauti pia. Lakini kwa Roho Mtakatifu sasa tulipopata neema kwa njia ya imani hiyo, Roho Mtakatifu akaja ndani yetu kufanya makao. Anapofanya kazi ndani yetu, Roho Mtakatifu anauisha ndani yetu, kututoa kwenye sheria ile ya dhambi na mauti, bali Roho Mtakatifu ndiye atupae uzima. Amen. Hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, kisha akamuumba mwanadamu, akampulizia pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Yule mwanadamu aliyekuwa amemfinyanga kutoka mavumbi, akampulizia pumzi ya uhai. Maana yake akampulizia roho ya uhai ndani yake. Amen. Tatu, maana yale yanayowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi ili aliihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi katika mwili. Huo ni mstari B, unaishia hapo kwanza. Kwa maana yale yaliyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Sheria ilikuwa dhaifu. Kuna mambo yalikuwa yanawezekana kwa sheria tu, na sheria ilikuwa dhaifu mpaka kitabu cha Malaki. Sheria toka Agano la Kale mpaka kitabu cha Malaki kuja Agano Jipya, sheria wakati wote ilikuwa kama kiongozi tu, lakini wakati wote watu walikuwa wanaingia kwenye makosa na wakimtenda Mungu dhambi kupita kawaida. Amen. Ndipo Mtume Paulo anasema kwa sababu sheria wakati wote ilikuwa dhaifu, ilikuwa nyonge, ilikuwa haina uwezo wa kuwa na tumaini, ilikuwa ina uwezo wa kuuisha ndani ya mtu. Wakati wote ilikuwa dhaifu kwa sababu ya makosa ambayo ilikuwa yanatendeka. Ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo sheria wakati wote kwa mambo ya mwili ni dhaifu. Sheria ni dhaifu. Sasa hivi tunaweza tukasema tumewekeana Jumapili kila siku ni ibada. Lakini utashangaa mwili unasema leo usiende kanisani. Na jambo ambalo mwili unasema usiende kanisani la kawaida kabisa. Ndio yaani nimesema wakati mwingine inawezekana tu kwamba mimi sijaoga na sabuni, mimi leo sina chakula asubuhi hii. Mtu anaamua kabisa siendi kanisani kwa sababu hatuna chakula cha leo. Kama unaongozwa na Roho utajua kabisa kuishi ni Kristo na kufa ni Kristo ni faida. Amen. Kuishi ni Kristo na kufa katika Kristo ni faida. Lakini kuishi katika mwili ni faida, kuishi katika mwili ni faida mimi mkiniona leo katika mwili. Lakini nikifa ni faida kwa Kristo pia, maana nitaenda kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kwa sababu gani? Sheria ilikuwa dhaifu kwa mambo ya mwili. Ndio pale tunasema mambo ya mwili yanaweza kutufanya tusiweze kumpendeza Mungu. Wakati ule mwili, roho inasema mimi natamani leo ningeweza kujitoa sana kumtumikia Mungu. Mwili unasema wewe, kwa nini asifanye fulani wewe, mbona wewe tu unajitia kiherehere? Hilo ni mwili lako jambazi, hilo linateka Roho Mtakatifu. Mwili jambazi wakati wote. Mwili lako hilo halimpendezi Mungu. Wakati ule roho inatamani kusema mimi leo nitaimba sana, tabubujika mpaka mchozi. Ni mwili nasema wewe uone, utaona aibu kwa sababu ya michozi unayoitoa. Utaona tayari inakwambia chukua kitambaa uanze kufuta machozi. Ya, mwili inakwambia aibu, futa machozi. Lakini roho inasema bubujika, kwa sababu Biblia inasema tuwapate wapi mama waombolezaji watakaoomboleza mpaka kope zetu zitiririshe maji. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako amekushika, hata mchozi utiririke mpaka ufike kwenye miguu, hautaona kwamba hapa unatembea, unaongozwa na Roho. Unamjua Roho wewe? Roho ukiwa hapa hata mwenzako amekukanyaga huko kwenye roho, huwezi kusikia kama amekukanyaga. Unasikia niko rohoni, niko mbinguni, nimehama. Hautakumbuka habari ya kitanda nyumbani cha 6 kwa 6 wala kwa 5 kwa 5. Hautakumbuka godoro la 8 kwa 8. Hautakumbuka hiyo biashara. Utakumbuka mambo ya roho. Kwa nini? Wale wanaoongozwa na mwili wakati wote hawawezi kumpendeza Mungu. Wale kwa sababu sheria ya roho yule wa uzima imeniweka mbali na dhambi. Kwa sababu sheria wakati wote ilikuwa dhaifu, na kwa sababu ni dhaifu kwa sababu ya mambo ya mwili. Mwili wakati wote njaa. Tufunge siku 5 tuombe jamani, hata siku moja tuombe siku masaa haya mpaka kesho masaa 12, masaa 24. Mwili ni dhaifu. Mimi nitaweza kweli? Mimi sitakufa. Mwili jambazi. Mwili tapeli la maisha yako ya kiroho. Kataa tabia za mwili na matendo yake. Mtume Paulo akaenda kutoa majibu haya.
Akasema nyie mkitaka mpone kimbieni haya, kimbieni. Mungu ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa mwili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa udhaifu, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili wa Kristo. Yaani Mungu mwenyewe alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akaja kwa umbile la mwili na akaihukumu dhambi Yesu kwa mwili wake pale msalabani Kalvari. Amen. Alihukumu dhambi Kristo pale kwa mwili wake Kalvari msalabani. Dhambi iliyokuwa ndani yako, dhambi iliyokuwa ndani yangu, dhambi iliyokuwa ndani ya mtu yoyote ambaye anataka kugeuka na kumwelekea Kristo, lazima Kristo alihukumu msalabani pale kwa mwili wake. Mungu ndio alifanya haya, akaihukumu kwa mwili wa Kristo Yesu. Sikiliza, nataka nizungumze na watu ambao wanasikiza. Watoto mnaweza mkawaambia wakatuliza sauti zao kidogo kama wanasikiliza. Mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Sikiliza sasa, hapa ndio utachagua kuanzia sasa hivi, ndio ninakoenda huko mbele. Uchague kama unafuata kwa kutimiza mambo hayo kwa njia ya sheria au kwa Torati au kwa Roho. Tutapata hapo. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho, ili yale mambo ya Torati yasiweze au yaweze kufanyika ndani yetu, kutimizwa ndani yetu, yale maagizo tunayoambiwa kwa sheria yaweze kufanyika baraka ndani yetu. Hivyo imetupasa kutambua sisi ambao tuenendi kwa mambo ya mwili tuweze kuenenda kwa hayo kwa mambo ya rohoni. Amen. Tuyabadilishe, tuyaishi katika roho. Katika roho. Kwa maana, mstari wa 5, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Wale wanaofuata mwili wanafikiri mambo ya mwili wakati wote. Mambo ya mwili ni yapi sasa? Mwili utasikia mimi na njaa. Mwili utasikia mimi nasikia kiu. Mwili utasikia mimi napenda leo nilale. Mwili utasema nasikia leo ninapenda tu nitulie tulie, sitaki kusema na mwingine wala sitaki kutia moyo wengine. Nakaa kimya. Mwili huo. Mwili huo. Tabia ya mwili. Mwili huo. Kwa kuwa nia ya mwili, nia tena inazungumzia nia, sio kitu kidogo. Nia ya mwili, nia ya mwili, nia ya mwili wakati wowote ni kuchosha, kukatisha tamaa, kuangamiza, kuua. Nia ya mwili wakati wote ni kuchosha, kuchokesha, kukatisha tamaa, kuwa na tamaa mbaya, usuda na mahasira na kitu mbalimbali. Ndio nia ya mwili. Kataa vitu hivyo kwenye nia ya mwili. Nia ya mwili. Nia ya mwili wakati wote ni mauti. Ni kufikiri mambo ya mwili tu. Sasa mambo ya mwili ni yapi? Tuyaangalie mambo ya mwili. Bali wale wamfuatao roho, Bali wale wafikirio mambo ya mwili. Wanafikiri mambo ya mwili ni watu gani? Ninawazungumza hapa ni wale wanaofuata fuata tu mambo ya kupenda mwili, mwili waelekeze njaa kadhalika. Yaani nataka nijitoe leo niweze kulala, nikeshe, niombe. Usingizi mwingi bwana, siwezi kuomba hata masaa 3, mimi siwezi kuomba hata masaa 2. Mtume Paulo anasema jamani, unaofuata mwili ni kufikiri mambo ya mwilini tu. Leo tunaweza tukachanga, tuchangishe basi, tupate hata lipower mixer hapa lizuri, hata likiweka hapa fundi mitambo akikaa kiseti seti hivi anasema hapa kweli mimi fundi mitambo mkubwa na seti seti chombo kikubwa. Hata tukisema tununue power mixer utasikia, ha, hiyo hela si bora ningenunua ugali mzuri nile au ningenunua kile kitu fulani niweke pale kizuri niweke pale. Lakini mwili hautaki maendeleo wakati wote. Lakini roho inaweza kusema tunahitaji kipadi mixer kubwa la hapa na kule. Wakati ule tunataka tununue padi mixer kubwa hapa na pale. Unasikia roho inasema tunahitaji kinanda, tukipiga muziki wa kinanda waga unaimba vizuri kweli. Mwili linasema kwani kinanda unafikiri milioni 3 mtazipata kweli nyie? Nyie mtazipata. Yaani mwili unasema hutazipata wewe, hutazipata. Nani? Mwili tapeli, jambazi wa roho na huduma yako. Wakati wote mwili ni kufikiri mambo yaliyo batili.
Wakati wote mwili ni kutafakari mambo yaliyo chini. Wakati ule unasema mimi naweza kuvuka kwenda ng'ambo zaidi, hata ili ugonjwa nalo lisikia, yani linaondoka kwa sababu Roho Mtakatifu ananijaza nguvu na kuliondosha ili mbali. Kwa sababu andiko linasema wale wote wanaompendeza Mungu wataishi kwa imani. Ah, kumbe kwa imani huu ugonjwa hauwezi kukaa kwenye maisha yangu, hii njaa haiwezi kukaa kwenye maisha yangu, hii tabia haiwezi kukaa kwenye maisha yangu, lazima iondoke. Kwa sababu gani? Ni mtu wa imani ambayo imeuishwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini kwa wale wa mwili, hata ungesemaje, utasikia hili haliwezekani. Hao ni watu wanaofikiri kwa mwilini mwilini. Watu wanaofikiri mwilini wakati wote mambo yao hayawezekani. Hata kama mtakaa vikao, mtaweka na bajeti nzuri, mtapiga na kelele, mtaimba, mtaweka na mikakati, mtapika na chakula na soda na majuisi mnywe, lakini baada ya kumaliza kile kikao unaweza kusikia michango isitimie katika vile vikao ambavyo yale mmekusudia kuyafanya. Kwa sababu gani? Mwili dhaifu, muongo, tapeli, jambazi. Ukatae mwili na matendo yake na fikra zake.
Amina.
Sisi hatukamilishwi katika mwili, tutakamilishwa katika roho. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Badala ya kuanza kukamilisha mambo yenu kwa roho, mnaanza kuyakamilisha kwa mwili. Mtume Paulo anafika kanisa la Rumi la Galatia, katika Galatia sura ya 3 mstari wa 1 anasema, enyi Wagalatia msio na akili, wakati huo ni nani aliyewaloga kwamba badala ya kuanzisha mambo yenu kwa roho mnataka kukamilisha ratiba zenu kwa mambo ya mwili, kwamba mmepanga mambo yenu myafanye, bali mnarudi tena kuanza kufikiri kwa mwili. Jamani, tutaweza kweli kujenga nyumba ya Mungu kweli? Kweli tutaweza kukusanya mchango mpaka tujenge hekalu kubwa? Si tungeomba Mungu awatupe wafadhili. Mbona wale kina fulani wana wafadhili na wale kina fulani wana wafadhili? Uchawi mkubwa wa mwili wako ni kushindwa kusikiliza matakwa ya Roho Mtakatifu, kushindwa kusikiliza mapenzi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kuzungumza ndani yetu na kuuisha na kutuongoza kufanya mapenzi ya Baba na kutuletea baraka. Waliokuwepo siku ya Ijumaa nilisema kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Na kama basi ni hivyo katika Kolosai 3 mstari wa 1, basi kama ni hivyo basi yatafakarini aliko juu, aliko Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa nini tunaenda kutafakari mambo yetu kwa mwili? Je, sisi ni wa mwilini? Sisi ni wa mwilini? Wangapi ni wa mwilini? Fanya hivi. Wangapi ni wa mwilini sana? Tuko watu wa mwili tukiwa hapa duniani na tunaweza kuamrisha mambo yetu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Si nimesema kanisa hili kiongozi mkuu ni Roho Mtakatifu?
Amen. Amen.
Sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu kutenda mambo yote tunayoyafanya. Amen. Amina.
Amen.
Utakuwa kiongozi mzuri ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Utakuwa mwamini mzuri wa Kristo utakapoongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Utaamua kila jambo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtume Paulo hakukomea hapo. B akasema hivi, B. Kwa kuwa wao ni wahudumu, imeruka ni hapo hapo. 5b. Kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni wote haki zao. Sorry. Nimeruka. Sorry. Nadhani macho yanahitaji na miwani tu sana sana, lakini Yesu ayang'arishe yaweze kuona zaidi.
Amina.
Mstari wa 5 B mstari wa 4. Imeruka hii, ndio imenichanganya sasa. Si nimekwambia imenipoteza hapa, upepo umenipoteza huko. Upepo ulinipoteza, sorry, nimerudi hapo. Bali wale wafuatao Roho wayafikiri mambo ya Roho. Wale wanaofuata Roho wanafikiri mambo ya Roho. Roho wakati wote, hata kama umechoka utasikia inasema tunaweza.
Amen.
Roho wakati wote, hata kama unaona kule hakuna chakula, inasema tutashiba. Roho wakati ule unaona sina pesa, yenyewe inasema utapata pesa. Roho wakati wote inauisha ile nguvu ya mauti inakuwa uzima ndani yetu. Kwa kuwa wale wote wafuatao Roho wanatafakari, wanafikiri kiroho. Kwa sababu gani? Biblia inasema katika Yohana ngapi? Yohana 4:24. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kuwa Mungu ni nini? Ni roho. Amen. Inasema katika Yohana 4:24, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa kuwa yeye Mungu ni roho. Amen. Na hapa anasema hivi, wale waifuatayo roho, wale watafikiri mambo ya roho.
Hao ndio utasikia mimi hata kama leo sijaoga na sabuni, mimi naenda kumwimbia Mungu tena nitakuwa na furaha. Mimi leo nimetoka sijanywa chai asubuhi, lazima nitarukaruka nimwimbie Mungu wangu kwa sababu yeye anaishi. Mimi leo sina pesa mfukoni, lakini nitamwimbia Mungu wangu kwa kuwa anaishi. Leo kwa kuwa sina amani sana ya mwili, labda naumwa sehemu fulani, lakini leo nitamwimbia Mungu wangu kwa kuwa yeye anaishi. Paulo na Sila gerezani, katika Matendo ya Mitume Biblia inasema walipokuwa wamekamatwa gerezani kipindi hicho, wameswekwa gerezani. Tunapozungumzia gerezani, tambua ni kama wale wako gereza la mkoa wa Morogoro pale, Mara mkono wa Simba, Kimara huko Dar es Salaam na wapi, walioko Segerea na wapi, yani wale walioko magerezani. Ndio Biblia inaeleza Paulo kipindi hicho na Sila wakawa wamekamatwa, wamepelekwa gerezani live. Na pale gerezani bado walijua tunaye Mungu, kwa sababu walikuwa ni watu wanatembea katika Roho Mtakatifu, walijazwa Roho Mtakatifu. Mguse jirani yako mwambie saa hizi ni wakati wa kuniangalia, sio wakati wa kusoma. Niangalie mimi tu ili upate kuokolewa jioni ya leo, mchana wa leo. Amen. Roho Mtakatifu anazungumza tunapoonana, unaponisikia, na kama unasoma wakati mimi nazungumza, hapo unafanya kinyume, unaacha. Wakati ninazungumza unaacha kufanya chochote, unasikiliza kile kinachotamkwa. Maana neno litafuatana na nguvu. Pale unaposoma haupo pale na mimi tena. Paulo na Sila wakiwa gerezani kwenye shida. Gerezani mahali pazuri? Nauliza swali, gerezani mahali pazuri? Ni mahali pakoje? Penye mateso. Inawezekana kuna kunguni, chawa, viroboto na kadhalika. Kipindi hicho wako gerezani, wamefungwa pale. Watu wakawashangaa kama wenda wazimu. Wengine wakiumwa viroboto, labda wakiumwa hata na chawa, ingawa Biblia haijasema, lakini inawezekana tunapiga picha ya magereza yalivyo. Amen. Kama kuna kuwaga na hali mbaya. Wakati wamelala labda kwenye sakafu ni wakati wa baridi, lakini wenyewe wanasema Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna aliye kama yeye. Wako gerezani. Kwa nini? Hawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na wanafikiri mambo ya Roho. Hawa wanaongozwa na Roho, wanaishi kwa kufikiri mambo ya rohoni. Ndio maana walijua kwamba sisi sio wa ulimwengu huu, bali tumetambulishwa na Roho Mtakatifu kwamba sisi ni wa Agano Jipya na tunapaswa kutembea katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa wale waongozao na mwili wayafikiri mambo ya mwili, lakini waongozao na Roho Mtakatifu wanafikiri mambo ya Roho. Hata kumtolea Mungu sasa hatafikiri hivi nitapungukiwa sana, lazima nitamtolea Mungu. Nitamtolea Mungu zaka yangu, nitamtolea Mungu nadhiri yangu, nitamtolea Mungu zabihu yangu, nitamtolea shukrani zangu, nitamtolea sadaka za upendo, nitamtolea Mungu machangizo yangu tuliyochangishana, tutamtolea Mungu na machangizo yote kwa upendo, kwa kuwa Mungu yeye ninaishi kwa Roho na ninajua ananipa mambo yote katika kuanzia Roho. Amen. Eti mimi ni Mkristo sasa. Wale wanaoongozwa na Roho watajua mimi ni Mkristo hai ninayeishi katika Kristo. Ninapaswa nishiriki ibada kama kanisa lilivyoazimia mara 3 kwa wiki au mara 4 kwa wiki. Lakini vile vile huyo huyo Mkristo ndipo utajua kwamba huyo haongozwi na Roho, anaongozwa sijui na nani. Kama Mtume Paulo alivyosema kule kwa Warumi sura ya 2, anasema zamani mlikuwa hamna Kristo duniani, mlikuwa hamna Mungu. Sasa sijui tulikuwa na nani? Eti ulipokuwa zamani ulikuwa na nani? Biblia inasema kwa Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 2, anasema kwamba zamani mlikuwa hamna Mungu duniani, nyie mlikuwa mmefarakana, ni jamii mliofarakana na Mungu, mlikuwa wawili wala si mmoja. Tulikuwa wawili, tumetengwa na Kristo, tumetengwa na upendo wa Mungu. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaenenda kwa mambo ya mwili sana. Baada ya kuokoka hatupaswi kwenda kwa mambo ya mwili sana. Tunapaswa kutii kanuni za Roho Mtakatifu. Sheria itakuonyesha kila siku wewe ni mkosaji, kwa sababu hautii sheria ya Roho wa uzima ule. Wewe uko tu kwenye mambo ya sheria ya udhaifu. Mchungaji kasema Jumatano, Ijumaa, Jumapili, Lakini hiyo hiyo Ijumaa mtu aje ibada. Hiyo hiyo Jumatano mtu aje ibada. Kwa nini? Anaongozwa na sheria dhaifu ya mambo ya mwili. Lakini angeongozwa na sheria ya Roho wa uzima huu, asingefanya mambo ya namna hiyo, bali angegeuzwa nia yake. Tulipookoka hatukuachwa hivi hivi tulivyo. Tulipookoka tulipewa na Roho Mtakatifu. Nilipoanza kuwa mganga kienyeji mchawi, sikuachwa hivi hivi siku zile. Nilipewa na roho mchafu, yani mapepo ya kufanya uaguzi na kutumika katika ufalme huo. Nao mapepo ndio wale waliotupwa chini pamoja na baba yao Shetani. Mapepo waovu wale ndio wanatoka huko, wanapewa roho Shetani anawapa malaika wa uovu. Amen. Na ulipomwamini Yesu ulipewa Roho Mtakatifu. Sasa inanishangaza we Mkristo ambaye unasema mimi ni Mkristo. Mkristo mimi.
Na ninajua kwamba mimi ni Mkristo, ninaongozwa na Roho. Ja, sasa roho gani anayekuongoza? Nataka niongee na Kiluguru leo. Ja, mnaongozwa na roho yupi? Unamwamini Mungu yupi? Unamwamini Mungu yupi au roho yupi uliopewa? Roho yupi ambaye inakuongoza ndani yako? Tumwamini Mungu ambaye anaishi na tena Mungu anayeokoa.
Amen.
Kule China wanasema nisengimana yumva. Kule China wanasema jamani sengimana yumva. Sasa kama unasengimana yumva, mbona umfati? Mbona unaishi kama unaishi tu shabarabagara? Huyo Mungu naye muomba anayesikia, huyo Mungu naye muita anayesikia, ni Roho Mtakatifu ndani yako anayesikilizisha sauti ya Mungu ndani yako, ajibu unayohitaji.
Amen.
Tunaweza kawa watu wa chini kwa sababu ya sisi wenyewe ni wa chini kufikiri, kwa sababu tunafikiri mambo ya mwili kupita mambo ya roho. Wale wanaofikiri kimwili hawawezi kwenda juu kwa sababu wanafikiri kimwili. Wakati ule tunatakiwa tuje ibada, ndio yeye anawaza kwenda kupogoma. Wakati ule tunatakiwa ibada, ndio wakati ule mtu anasema mimi nasikia kuchoka choka, ngoja nilale kidogo. Je, aliyekuchokesha kidogo ulale kidogo na aliyekupa ibada si ndio mwenye maisha yako? Je, ukilala ukipitiliza utamlaumu nani? Ungemlaumu nani? Aliyekupa ibada ndiye aliyekupa kuwa na mwili wenye kupata na madhaifu. Kwa nini usijitie nguvu kwa hayo madhaifu kaenda kumtumikia? Kwa nini usijitie nguvu kwa hayo madhaifu ukatii sauti ya Roho ukaenda kumtumikia yeye, ukakubali ule udhaifu kidogo? Mwingine unasikia naumwa kichwa leo siwezi kuja hata ibadani. Kwa hiyo je, pale nyumbani kwako au ibada ambazo unazifanya ni ibada dhaifu, sasa hazina Mungu. Ina maana hata usije kanisani, bora tulale tu majumbani. Leo najisikia vibaya kabisa, siwezi kusali. Lakini kanisani ndipo mahali salama ungepaswa ukimbilie ili upate kuponywa mwili wako au madhaifu yako. Siku moja mwaka 2015 nikiwa kule Tabora nikaugua malaria moja ya ajabu. Malaria moja sio ya kawaida. Malaria mbaya, nakula matango sitamani ugali, nikiona tango ndio nakula tu. Nakula matango tu, nakula matango. Kila nikila chakula natapika. Matango yanaenda. Nimeshindwa, siwezi, nimechoka. Kwa sababu nilikuwa nimejazwa Roho na nilikuwa napenda kuishi kumfuata Roho Mtakatifu. Maana chuoni nilikuwa ninaomba sana, mara nyingi na kesha umo na lalama. Wengine wanasema baba utakonda sana, baba utachoka sana. Naambia hakuna, hamjajua hata nyumbani, siri yangu tu na Mungu. Nyie mniache. Lakini mtajua baadaye kinachoendelea. Mimi naendelea. Siku ile ikatokea sifa. Tumeenda ibada, nimevaa koti, kulikuwa na baridi. Nimevaa koti. Nimefika mbele nimecheza. Nilipoanza nikasikia kidogo kidogo Roho Mtakatifu ananiambia endelea wewe, haufanyagi hivi. Mbona sio hivi? Wewe unarukaga sana. Nikasikia naruka, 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 naruka. Jasho, jasho, jasho ikatoka. Ghafla nikasikia mwili wangu umepona pale pale. Nikamwambia mama wa mkuu wa chuo yule mwalimu, mama mkuu wa chuo nikamwambia mama, yani leo mama mnaomba mpike ugali mkubwa na kula kweli maana nimepona. Nilitupa koti wenyewe wakashuhudia mijasho inanitoka. Nilipotoka pale nienda nikala ugali mkubwa, tangu saa hiyo nikawa mzima. Kwa nini? Ukiishi kwa kusikiliza mambo ya Roho, kutafakari mambo ya Roho. Paulo na Sila gerezani walitafakari mambo ya Roho, waliachana mambo ya mwili wakayaacha mbali. Ndio maana walipoomba gereza likatikisika misingi yake, ikapasuka, milango ikafunguka, wakatoka. Mkuu wa gereza akasema, "Hey, mnaenda wapi? Nini kimetokea?" Mkuu wa gereza akataka kuchukua panga ajinyonge, akamwambia, "Hey, acha. Kilichotokea ni Bwana amedhihirisha kwamba yupo anaishi. Hata huyo mkubwa wako atajua kwamba Mungu anaishi." Gereza likatetemeka. Kwa nini? Walitambua mambo ya Roho, walifikiri mambo yao kwa Roho. Usipende kukamilisha mambo yako kwa mwili, anza kukamilisha mambo yako kwa Roho.
Amen.
Hata kama ni kutoa, toa kwa Roho. Hata kama ni kuwafariji wengine, fariji ukiwa katika Roho. Amen.
Amen.
Kataa kuongoza kufuata mambo ya mwili. Mwili jambazi, tapeli mkubwa mwili.
Amina.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Unasikia mstari wa 6. Mstari wa 6 Mtume Paulo anasema kwa kuwa nia ya Roho wakati wote ni kuua na kupeleka kaburini. Wapi? Nia ya mwili, nia ya mwili ni mauti, kupeleka kaburini. Nia ya Roho wakati wote ni uzima na amani. Mstari wa 6.
Amen.
Mtume Paulo anasema mstari wa 6, nia ya huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako, tena sio nje yako, ndani yako. Huyo Kazi yake ni kuupa mwili nguvu. Sasa wewe una Roho Mtakatifu aina gani mpendwa? Huyo ambaye anakuweza kukufanya asikusukume kupenda kusoma neno, asikusukume kupenda kuomba, asikusukume kupenda kwenda ibada, asikusukume kujua mambo ya Mungu na kupenda wengine. Huyo roho gani? Roho wa Mungu huyo. Huyo roho wa Mungu. Wewe tafakari. Tafakari. Tunaenda bado. Tunaenda hapo chini utanielewa. Hapo mbele kidogo utaelewa zaidi. Bali nia ya mwili wakati wote ni mauti. Nia ni nini? Nia inamtambulisha mtu alivyo nia. Je, ulipookoka ulikuwa umetolewa kwenye nia ile ya mauti? Kwa nini leo mwili bado unakuonyesha nia ya mauti? Kwa sababu nia ya mwili na mwili ni muongo. Bali nia ya roho ni uzima wa milele na amani. Amen. Nazungumza na maisha ya mtu sahihi. Kuna nia ya mtu mwingine saizi ni kurudi nyuma. Bora tu nirudi nyuma. Bora tu nikae nyuma, nikae chini. Jambazi huo mwili waambie wewe koma. Si bora tu mimi ningekaa tu. Mimi ningeacha tu, yani kwamba yani hata ningekaa tu niache tu wokovu niache tu. Mimi ningekaa tu. Tena wameanza na michango yao ya ujenzi wa kanisa, bora ningeachana tu na kanisa lao niende hata mbali nikakae tu nilale. Mchawi mkubwa wa maisha yako mwenyewe. Mwili wako mwenyewe. Bali nia ya roho ni uzima na amani. Nani mchawi wa maisha yako? Mwili wako unaopa kutafakari mambo ya Mungu kwa mwili. Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa pili 1 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Roho uchunguza hata mafumbo ya Mungu ili tuweze kujua yale tuliyokirimiwa baadaye. Roho. Kwa kuwa sisi hatuishi kwa kufuata mambo ya mwili bali tunaishi kwa kufuata mambo ya Roho. Tunaongozwa na Roho wakati wote. Amen. Tunaongozwa na nini? Na Roho. Mimi yani lile kanisa nitaama. Michango imekuwa mingi kweli. Michango imezidi. Jumapili tulichanga la ule mama mzee wa kanisa. Tena bado kuna ule mchango mwingine ule wa ujenzi wa kujenga Mungu, wa kumjengea Mungu kanisa. Utasikia na mwingine tena umeibuka mwingine hapa katikati ukikaa vibaya. Nimesikia mara kuna huu utakuja wa mafuta labda tutasema, labda kuna ule mwingine kwenye pale kwa mama kuna mchango wetu wa mama na ule kwa mama mzazi na kwa ule mama fulani. Kikao anakaa afu anaangalia kama pale mlimani, kikao anakaa anakiangalia afu anazungumza, wanajibizana. Anajibizana na nani? Mpumbavu shetani mwenzake, wanajibizana. Kataa tabia za kipagani na za kichawi ndani ya maisha yako. Kataa kuongozwa na mwili. Mwili wakati wote unaua. Tamaa zake ni kuangamiza na kuteketeza. Watanionaje nisipotoa mara ile sijatoa na ile sijatoa? Watanionaje? Nasikia watakuona, yani wewe huna maana kabisa. Wewe bora ukae nyumbani tu, ukae nyumbani. Pumbavu. Waambie mwili koma, mimi naenda hata kama sijatoa leo sijatoa. Najua nitabarikiwa, nitatoa. Na kama unabarikiwa utoe, wewe ni mchawi wa maisha yako mwenyewe. Maana nia ya mwili ni kutupa uzima na kutupa amani. Na kutupa nini? Amani. Amani. Sio kutukalisha tu hivi. Mstari wa 6 twende wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mauti, mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu. Maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Nia ya mwili ni adui wa Mungu. Nia ya mwili. Hii ni nia ya mwili. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Wakati wote nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nasema hivi, mimi nimemkomesha mchungaji, mimi nimemkomesha mchungaji. Leo siendi zamu yangu mimi. Yaani alisema siku ile pale, yani pale nisikie hivi akasema, yani pale siendi kabisa. Yani mimi nakaa tu, nakaa. Siendi hata kanisani, siendi kufanya vipindi, sifanyi chochote. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Sio juu ya mchungaji, sio juu ya mzee wa kanisa, sio juu ya shemasi, sio juu ya kiongozi yoyote, sio juu ya mume wako wala mke wako wala watoto wako. Ni juu ya Mungu. Uasi wote wa mwanadamu ni juu ya kumwasi Mungu. Mstari wa 7, kwa kuwa nia ya mwili Wakati wote ni uadui juu ya nani? Juu ya Mungu. Mimi sitaenda. Mimi yani siendi wala sifanyi. Utajua mwenyewe. Utajua siendi wala sifanyi. Utajua mwenyewe. Atajijua mwenyewe. Sifanyi. Sifanyi chochote. Nani? Mwili. Mwili. Bwana amenisema leo. Nimesema kweli. Mchungaji mhubiri alikuja kuhubiria mabenchi. Basi tuweke vitu tuondoke nyumbani. Tuweke na nguo pale zikae pale twende tuzihubirie nguo. Nyie mrudi nyumbani. Si ndio? Paulo anapozungumza habari ya nia ya mwili kwamba ndiye uadui juu ya Mungu. Tambua mwili wako wakati wote una uadui na Mungu. Sasa mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Wale watu wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na hao ndio wale ambao mwili wao ni adui juu ya Mungu. Biblia inatuambia. Biblia yake imeendelea pale. Wala hawawezi kuitii sheria. Kwa maana hawawezi kuitii sheria ya Mungu. Wala hawawezi kutii. Naona? Wala hawawezi kuitii sheria ya Mungu. Wala hawawezi kutii Mungu. Amen.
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 Umenielewa? Umenielewa? Kitu kinachosema. Hicho kinachosema hapo. Hauwezi mwili wako ukaitii sheria ya Mungu. Kwa sababu gani? Unaposoma tambua na sababu, usikae tu hivi unakaa umekodoa tu. Tafakari unapolisikia neno, weka na sababu. Kwa sababu gani sasa mwili ni adui wa Mungu wakati wote? Kwa sababu kwanza hauwezi kutii sheria za Mungu. Ndio maana ni adui wa Mungu. Kwa sababu ya kwanza ni hiyo. Unaposema mimi nitaenda kanisani, mwili unasema we leo unaenda kweli leo? Leo. We baki tu wewe, we si umechoka sasa hivi ni mzito. We sio mwepesi sasa hivi, we ni mzito, lala tu nyumbani. Mbona inajulikana? Lala tu. Lala tu. Lala tu. Linia la nini? Mwili. Mwili danganyifu, tapeli la amani yako na Mungu. Haiwezi kutii sheria ya Mungu. Wakati ule tumesema tutaenda nyumba kwa nyumba tukahubiri Injili. Unasikia mimi kweli nitaweza kumshuhudia. Lakini mkute kwenye vikao vya umbea. Nilimuona bwana, alipita pale, pale nilimuona, pale nilimuona. Unajua, yani yule mimi namchukia hata mimi. Na wewe kumbe, na wewe ndio hivyo hivyo. Na mimi ndio hivyo hivyo. Katapika hizo sumu za kichawi ndani ya moyo wako. Na uweze kushuhudia Injili nyumba kwa nyumba, acha kuambia tu vitu vibaya vibaya. Nia ya mwili ni kutangaza amani, sio kutangaza mabaya. Eti kwa nini ulisikia eti ulisikia? Kwa nini amesema vile? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nini? Kwa nini nini? Unaongozwa na mwili na roho.